Movie inaanza, tunamwona mbunifu maarufu wa ndege anaitwa Yuri. Yuko katika ndege itwayo YUG-1, ndege ya mapinduzi aliyoibuni pamoja na rafiki yake wa karibu anaitwa Gang, ambaye pia ni rubani mwenza wake. Jean anaogopa kuwa Yuri atafanya mazoezi ya acrobat hewani akiwa na ndege hiyo na anamsihi asifanye hivyo. Wakati huo huo, Emily Davile, mwandishi wa habari kutoka gazeti la Kifaransa liitwalo Nouveau Technique, anakata lango linalozuia njia ya kurukia ndege ya Yuri. Lengo lake ni kupata mahojiano naye. Mwendeshaji wa mnara anamwambia Yuri kuhusu tukio hilo na Yuri anapata wazo la kichaa, anamkaribisha mwandishi huyo kupanda ndani ya ndege. Licha ya Jean kuendelea kusisitiza kwamba Emily hana sifa za kupanda, Yuri anamtoa Jean na kumchukua Emily badala yake. Jean sasa anakimbiza ndege hiyo huku akipiga kelele kuwa Yuri hawezi kuirusha ndege hiyo bila rubani mwenza. Wakati wote huo Yuri anajishughulisha kwa kuzungumza na Emily na hata anapaa angani. Lena, mpenzi wake na mkuu wa kampuni ya anga, anaingia kwa hasira na anajiunga na Jean kwenye mnara wa kuongozea ndege, wakijaribu kumwonya Yuri jinsi ilivyo hatari kurusha ndege bila rubani mwenza. Lena anajaribu kumkemea, lakini Yuri yuko bizi akinywa kinywaji na mgeni wake wa habari. Emily anaondoka kwenda bafuni na Yuri anajifanya kama vile mawasiliano yake kupitia headset hayafanyi kazi. Hilo halimzui Lena kuendelea kumpa ushauri. Hatimaye Yuri anafuata ushauri wake na anaigiza ajali kwa namna ambayo anaishia kumwokoa Emily. Mshirika wake aliyebaki ardhini anarekodi pua ya ndege kwenye kamera. Yuri kisha anadanganya kuwa mgeni wake atapewa parachuti ya pekee na Emily anamkumbatia kwa nguvu kabla hajamtupa nje ya ndege. Yuri anarudi kwenye usukani, anarekebisha njia ya kurukia na anaisimamisha ndege hiyo kwa kishindo kwenye njia ya kurukia. Lena alikuwa na wasiwasi mwingi, ndio wa kwanza kuingia ndani, anamkumbatia Yuri na analalamika kuhusu jinsi alivyokuwa na wasiwasi. Inageuka kuwa rubani wetu pia ni mchezaji, kwa kuwa anadai kwamba atafanya chochote kwa ajili ya Lena, ila hali suti ya Emily iko umbali wa inchi chache tu kutoka kwake. Kwa bahati mbaya, mwandishi wa habari anatua katikati ya pori pasipo na watu. Si nyingine inatuleta mjini, ambapo tunamwona Big Nit na mwanawe Vonya wanampeleka shuleni. Anamletea suala la masomo ya dance na Vonya na sita sita anapomkumbusha kuwa walimu wake wamekuwa wakisema kwamba yeye hafai. Muda mfupi baadaye Vonya anaona kwamba mama yake wamemshonea jina lake, darasa na anwani kwenye begi lake na hata haonyeshi kujuta. Baadaye Lena anaomba kubaki nyumbani na Yuri, lakini Yuri anaomba aahirishiwe akiwa na matumaini ya kusherehekea jaribio la mafanikio ya ndege pamoja na Jean. Vonya anawasili shuleni na hawezi kuondoa macho yake kwa Pina, na anaposema hai anafikiri kwa Pina anamzungumzia yeye. Kwa bahati mbaya, Pina anataka kupanga miadi na Stars, jambazi wa mtaa ambaye ni mchangamfu. Usiku huo Jean na Yuri wanatoka kama walivyopanga na hawajamaliza hata glasi tatu kabla ya Paul Bzunov mshindani kuingia. Hata kifujo anampendekezea Yuri kushiriki mchezo wa pombe. Mshindi atapata taarifa kuhusu ndege ya Yuguan. Kutokana na hayo, Yuri anamrudisha Jean nyumbani kwa mabinti zake na mchezo unaanza. Ni karibu na mchezo wa chess, lakini badala ya wachezaji halisi wanatumia glasi zilizojazwa pombe. Bzunov anamkejeli Yuri akidai kwamba ni yeye na Jean tu anaoweza kuendesha ndege hiyo, lakini anaamini kuwa siku zijazo ni za vijana. Hata hivyo, Holznov angependa kubaki katika sasa. Kwa hatua moja ya mwisho, Bzunov anamshinda Yuri na anaondoka. Huko nje, Lena anamsubiri rubani wake mlevi pamoja na Jean. Anamkumbatia, anachukua funguo zake na anamwacha chini ya uangalizi wa rafiki yake wa karibu.
Kwa bahati mbaya, Yuri anaiba funguo za Jean na kuondoka kwa gari bila kutoa onyo. Akiwa njiani, anamuita Emily kwa simu, akimchokoza kimahaba kama vile hajamwacha mpenzi wake sekundi chache zilizopita. Lakini kabla ya hata kufikiri zaidi, anagonga moja kwa moja katika uzio wa kuzuia njia, kichwa kwanza. Cha kushangaza ni kwamba hajagundua kilichotokea kwa sababu roho yake inaendelea mbele. Anasimamisha gari na kushuka, akisikia sauti za bip bip na akihisi maumivu kifuani wakati mashine za kufufua moyo zinajaribu kumrudisha hai. Ghafla anajikuta yuko hospitalini, lakini bado hajafahamu kwamba tayari amekufa. Anajaribu kumuita daktari, lakini daktari huyo anaendelea na kazi zake bila kumjali. Anajaribu tena na Lena, lakini anapita tu kwa kupitia mlango wa nyuma. Yuri akiwa amechanganyikiwa anaelekea kwa mapokezi, ukiuliza kwa msimamizi viatu vyake, lakini hajaliwi kabisa. Kwa hiyo anamfuatilia Lena akiwa peku. Kwa jinsi anavyoona mambo, anadhani Lena anampuza makusudi licha ya yeye kurudi kutoka kwa wafu. Anaamua kuketi kwenye gari mbele na kuendelea kuongea ovyo huku Lena akiendesha. Wanafika kwenye kampuni muda mfupi baadaye na Lena anashuka ili kuchukua begi lake nyuma, jambo linalomfanya Yuri kudhani kuwa alimfungulia mlango. Anaingia ndani ya jengo lakini anakutana na Olia, msichana mdogo mwenye furaha na mpenzi wake ambaye pia ana furaha. Yuri anajaribu kuwazuia wasiendelee, lakini mikono yake inapita moja kwa moja kupitia miili yao. Hapo ndipo hali halisi inaanza kumwingia. Anapiga hatua nne kurudi nyuma na anapita ukutani. Hatua tatu zaidi na anapitia mtu mzima. Yuri anaanza kupoteza akili na anaanza kupiga kelele akijaribu kuvuta usikivu wa mtu yeyote. Kwa masikitiko, anaona picha ya kumbukumbu ya kifo chake imebandikwa ukutani na Lena pamoja na Jean wakilia wakiangalia.
Kilio kinaendelea mpaka kwenye mazishi yake ambapo kuna kundi dogo la watu waliovaa mavazi meusi wamesimama kuzunguka kaburi lililofunguliwa. Jin anatoa hotuba ya kugusa moyo akitaja mradi wa Yugwan ambao Yuri alikuwa akiufanyia kazi kabla hajafa. Siku ya kurusha ndege imebakia wiki moja tu, kwa hiyo Jin anashindwa kujizuia kulia kwa ajili ya ndoto ya rafiki yake ambayo haijatimia. Muda unasonga na kila mtu anaondoka isipokuwa Lena, anabaki akiomboleza kwa kimya. Ghafla Puzunov anafika na kuvuruga utulivu wa eneo hilo. Lena anamwacha pale kaburini kwa Yuri na anamtumia kuudhi roho ya marehemu. Sekunde chache baadaye anamkimbiza Lena akimwahidi kwamba anaweza kumtegemea kuhusu uvumbuzi wa Yuri. Lena kwa upande wake anasema anahitaji muda wa kufikiri, jambo linalomvunja moyo Yuri. Baadaye roho ya Yuri inapita katikati ya mitaa yenye shughuli nyingi akipiga kelele kwa hasira kwa mtu ambaye hawawezi kumsikia, na anapita katikati ya magari na msongome wa gari.
Sasa leo ni siku ya shule na Stas pamoja na wavulana wa mtaani wanamzuia Vana langoni. Stas anadai kwamba wanataka kufanya mashindano ya baiskeli kusaidia wanyama wa Arctic wanaokufa na kwamba kamera iliyoambatanishwa imewekwa kwa ajili ya kurekodi tukio hilo kwa shirika la Greenpeace. Vana anaamini hadithi hiyo na anapanda baiskeli. Ukweli ni kwamba Stas amekata breki, lakini Vana anagundua hilo akiwa tayari ameanza kuendesha. Wale wavulana wa mtaani wanamtazama na kucheka wakati Vana anahangaika na baiskeli, akiteremka kwa kasi huku akipiga kelele akiomba msaada. Wakati huo huo, Yuri anapanda mlima akimwomba Mungu amtume mtu yoyote wa kumsikia. Kwa sababu isiyoeleweka, Yuri anapita kwenye kila kitu kingine isipokuwa Vonya ambaye anamkumbatia kwa nguvu ili ajizuie kugongana. Yuri anamkemea kijana huyo kwa kuendesha kiholela, na Vana anaposema samahani, ndipo Yuri anatambua kwa kijana huyo anaweza kumuona. Anaanza kumuuliza maswali mengi haraka haraka, akitaja hata kwamba alizikwa siku chache zilizopita. Hii inamfanya Vonya aogope sana na anakimbia kwa nguvu zote alizonazo hadi kwenye basi la karibu. Bila shaka Yuri anamkimbiza akipitia ndani ya basi hadi pale anapomkamata Vonya na kumsukuma kwenye siti ya nyuma. Anapofika kwenye jengo la nyumba anayoishi, Vana anakimbia kama vile kuna moto chini ya miguu yake. Anafunga mlango wa nyumba yake kwa haraka, lakini anamkuta Yuri tayari yumo ndani. Kupiga kelele haisaidii, lakini ndicho pekee anachoweza kufanya kabla ya kukimbilia chumbani kwake. Mara moja ana Google kuhusu mapepo na anawasiliana na mganga wa kienyeji kupitia Skype. Yuri anaingia chumbani wakati huo na kumwambia kwamba yule mganga ni tapeli, lakini Vana anataka majibu kutoka popote pale atakapoweza kuyapata. Anamwelezea mganga huyo hali yake, hata anajaribu kumwonyesha Yuri kupitia kamera. Bila shaka haifanyi kazi, lakini yule mganga anasisitiza kuwa Yuri ana siku 9 tu za kutembea kwenye uso wa dunia. Zaidi ya hayo, anasema kuwa Yuri anaweza kuzungumza na Vonya kwa sababu ana roho safi. Lakini hayo hayamjali Vonya, anachotaka kujua tu ni jinsi ya kumtoa roho hiyo nyumbani kwake. Mganga huyo anafichua kwamba risasi ya fedha ndiyo suluhisho. Kwa kuwa Vonya hana bunduki, anaenda kuchukua uma wa fedha. Anaporudi, Yuri anaogopa kwamba huenda hiyo njia ikafanya kazi na anapotea ndani ya ukuta. Ndipo Biznith anaingia ndani ya nyumba. Yuri anarudi tena na anakabwa na uma wa fedha, lakini hakuna kinachotokea. Anaanza kubishana na Vana mbele ya mama yake, jambo ambalo linamwogopesha sana. Anaogopa kiasi kwamba anampeleka kwa mshauri wa shule ambaye anamuuliza Vana kama roho hiyo iko ndani ya chumba hicho pamoja nao. Yuri anamshauri aseme hapana, lakini Vana anasema ndiyo, jambo ambalo linamfanya mama yake awe na wasiwasi. Mshauri wa kisaikolojia anadai kuwa hiyo ni sauti ya ndani na kumwacha Vana ajaribu kumhakikishia mama yake kwamba yeye si kichaa. Anakwenda darasani baada ya hapo, lakini Yuri anamfuata akimchokoza yule kijana mpole kumsaidia baada ya shule. Vana anapiga kelele kwamba hamuoni wala hataki kumsikiliza, lakini mwalimu anadhani anamwongelesha yeye. Kwa sababu hiyo, anamtaka Vana asimame afundishe darasa badala yake. Anampa swali ambalo Vana hajui jibu, lakini Yuri ni mtaalamu wa dynamics, kwa hiyo anamsaidia. Mwalimu anaomba mfano na tena Yuri anamuelekeza na kumfanya achukue koni la soda lililofungua nusu, penseli kadhaa, pipi na mwisho scotch tape.
Yuri anaendelea kuelezea jinsi roketi ya maji hydraulic rocket inavyofanya kazi na anaanza kwa kufunga penseli kuzunguka kopo la soda kwa kutumia tepu ya scotch. Kisha anaweka kipande cha pipi ndani ya kopo, lakini hajui hatua inayofuata. Kwa kuwa anayo nafasi ya juu, Yuri anamfanya Vana aahidi kwanza kwamba atamsaidia ndipo ampe jibu. Vana anageuza kopo hilo kichwa chini na baada ya sekunde chache linapaa kama roketi likizunguka darasani kote. Mwalimu anampa alama ya A, lakini anamwambia aje pamoja na mama yake. Kama walivyopanga, Yuri anampeleka Vonya Wizara ya Masuala ya Anga, Ministry of Aviation, baada ya shule, akimwambia kijana huyo kwamba anachotakiwa kufanya ni kurudia chochote atakachomwambia.
Wanaingia kwa siri kwenye mkutano wa maafisa wa serikali wanaojadili kama watafadhili mradi wa Yuri huko Jakowski, mji maarufu wa Moscow unaojulikana kwa maendeleo ya anga. Vonya anakaa nyuma akiangalia wanapocheza video iliyorekodiwa na msaidizi wa Emily ikionyesha ndege ikianguka kichwa chini. Ilikuwa ni kuanguka kwa makusudi na Yuri anataka kila mtu ajue hilo. Bahati mbaya, Vana ana ujasiri wa kusema chochote na anaondolewa kwenye mkutano. Ili kufanya mambo yawe mabaya zaidi, Emily anaitwa kama shahidi. Anaelezea kila kitu, kutoka walivyokunywa vinywaji hadi jinsi alivyotolewa nje ya ndege kwa parachuti, na anatumaini kwamba urithi wa Yuri utaendelezwa. Kamati inaomba kisanduku cheusi, black box, cha ndege hiyo, lakini Lena akiwa na wivu anafuta kabisa maombi ya zabuni ya UIG-1. Hamsikilizi mtu yoyote anapokuwa akitoka kwa hasira kwenye mkutano, hivyo Jen anamkimbilia. Kwa masikitiko, anamlazimisha Jen kuahidi kutokutoa kisanduku cheusi. Kisha anafichua kuwa anaenda likizo na anamkabidhi Jen uongozi kwa muda. Ndani ya mkutano, Zenov haamini kama Yuri alikufa. Hivyo anampigia mtu simu akimwagiza aitafute ndege ya UIG-1. Siku inayofuata baada ya shule, Stas anapanga njama nyingine. Anaomba msamaha kwa tukio la baisikeli, kisha anagundua mavazi ya densi ya Vana. Anaanzisha hadithi kwamba alikuwa akitamani kucheza densi siku zote, na Vana akiwa mnyonge anaamini. Anavaa mavazi yake ya densi na anampeleka Stas kwenye ukumbi wa mazoezi wa shule. Stas anajifanya hawezi kufuata hatua za densi na anamwomba ampige video ili aweze kujifunza nyumbani. Vana anaridhia kwa urahisi na anacheza kwa moyo wote. Anapomaliza, anasikia vicheko kutoka juu. Kumbe Stas alimtegea na hata anamtishia kuonyesha video hiyo kwa Paulina, msichana anayempenda. Yule aliona tukio zima, lakini anapiga makofi tu baada ya wanafunzi wengine kuondoka. Kabla Van hajatoka kwa hasira, Yuri anampa ofa ya kumsaidia ampate Paulina. Hilo linamvutia. Yuri anaomba radhi kwa kupiga kelele kwenye wizara na wanazungumza wakiendelea kutembea kwenye korido. Muda si mrefu, Paulina anamuita Vana ambaye alidhani anakaribia kualikwa kwenye sherehe ya kuzaliwa. Kwa bahati mbaya, anataka tu insha aliyoahidi kumsaidia nayo. Anaikaribia kumkabidhi, lakini Yuri anaingilia kati. Anamfanya Vana akome kusema chochote, kisha anamfanya ajifanye kama ana shughuli muhimu zaidi. Anapogeuka kuondoka, Paulina anamuita tena. Safari hii anamkaribisha kwenye sherehe. Baada ya shule, Vana anaendekea akiwa amevaa mio za meki, na kwa kufuata maagizo ya Yuri, anamwambia Paulina kuwa na zawadi ya kumpa, lakini lazima waende pamoja kuichukua. Yuri alimwambia aseme hivyo na sigeuke nyuma. Hata kama alitaka, Vana alitii. Plani inafanya kazi. Paulina anamfuata na wanaendelea kutembea huku Vana akiwa mbele. Anampeleka hadi mahali juu ya daraja na anamchukulia picha, dani kwamba mandhari ya machwezi ya Zuja hapa na katila tu kwenye wakati huo. Paulina anaonekana kama amevutiwa. Yuri anapojaribu kumwambia siondoke, Paulina anamuuliza kama anataka kutembea naye. Kijana huyo maskini anapoteza mwelekeo, anamka Yuri na anamkaribia Paulina kwa ukaribu uliopitiliza. Akiwa na hasira, anamchapa kofage kwenye usoni mwake na anaondoka bila hata kugeuka. Yuri na Vana wanaendelea kuvuka jiji, wakisimama tu pale Yuri anapoona picha ya Bzenov kwenye taarifa ya habari. Akiwa na wasiwasi, anamuongoza Vonya hadi sekta ya 7, akimwambia aibe kisanduku cheusi cha UIG-1. Yuri anapenyeza kizigo kwenye lango la kuingia, kisha anarudi na kumwambia Vana nambari ya siri. Vana anaingia na anashuhudia ndege ya UIG-1 kwa macho yake mwenyewe kwa mara ya kwanza.
Baada ya muda mfupi wa kutazama kwa mshangao, wanaingia kwenye ndege. Yuri anamuongoza Vonya hadi sehemu ya mkia, anampa nambari nyingine ya siri na anamuelekeza achukue kisanduku cheusi. Mara moja wanasikia mlango wa hangari ukifunguliwa. Yuri anahisi huenda ni Jean, lakini wanagundua kwamba ndege hiyo inahamishwa kimagendo kwenda kwenye hangari ya Psenov kwa kutumia gari la kubeba mizigo. Hili haliwezi kupita bila kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo, Yuri anamshawishi Vonya aliyekuwa na hofu kuchukua usukani huku akiongoza mikono yake kama njia ya kuendesha ndege hiyo. Wakati huo, dereva wa lori ameshughulika na matatizo ya kifamilia, jambo ambalo halimsaidii kabisa Vana ambaye tayari anaogopa kuiba ndege. Kijana huyo anakataa kusogea hata hatua moja zaidi, hivyo Yuri anakamata mkono wake kwa nguvu na kumlazimisha kuanza. Kwa ghafla, wanaiweka ndege kwenye hali ya kurudi nyuma, reverse, na inashuka kutoka kwenye lori huku dereva akiwa bado kwenye simu. Kwa msaada wa Yuri, Vonya anaweza kuisimamisha ndege kutoka kurudi nyuma na kuipeleka kwenye njia ya kulia iliyo karibu zaidi. Kwa utulivu mkubwa, wanaingiza ndege mahali pa siri na Vonya anakanyaga breki. Wakiwa pamoja, Jest na msaidizi wake wanashuka kwenye ndege wakiwa na mpango wa kumpasha Jean peke yake kuhusu mahali ilipo. Vonya ana wasiwasi kuhusu nini mama yake atamfanyia, na kwa hakika ana sababu. Wakati wa chakula cha jioni, mama yake anamuuliza alikuwa wapi, na Yuri anamshauri aseme uongo kwamba alikuwa shuleni akifanya kazi ya biolojia.
Mama yake Bini Knof anazidi kumhoji kuhusu mada hiyo na Vonya anasema ni kuhusu wanyama aina ya seals. Bini Knof anamuuliza kitabu chake. Anapozidi kumuuliza maswali, Yuri anaangalia kitabu na kumpa Vonya majibu kiasi cha kumvutia mama yake ambaye anamwandalia chai kwa furaha. Wakati huo huo, Jin amekuwa na siku ya hovyo kabisa. Anaelekea kunywa kinywaji kidogo wakati Ola anakuja na taarifa kuhusu Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo sasa imejiunga kwenye msako wa Yugwan. Hajaweza hata kunywa kinywaji hicho, ndipo Bzenov anaingia akimpongeza Jin kwa kuiba ndege machoni pake. Ndipo Jin anapokea ujumbe kutoka kwa Vonya akiomba akutane baada ya shule, lakini anaamua kuupuuza kwa ajili ya kumfurahisha Psenov. Tajiri wa anga huyu anaendelea kumkejeli Jin, kisha anamtolea ofa ya kazi ya kuwa meneja mkuu katika kampuni yake. Anapoelekea kuondoka, anageuka tena wakati Jin anatoa kinywaji chake akisema kwamba walevi hawadumu kwenye kampuni yake. Siku inayofuata baada ya shule, Vonya anampeleka Jin bafuni ambako anazungumza kuhusu kuishusha ndege ya Yugwan Jakovski kwa kuwa Psenov ana mpango wa kuiondoa kabisa. Jin anakubali, lakini nia yake ni kupata kisanduku cheusi kutoka kwa Vana. Wakati anakitoa kutoka kwenye begi lake, Yuri anaangalia simu ya Jin na kugundua kwamba anamwandikia ujumbe Psenov. Mara moja Yuri anamshauri Vonya akimbie, lakini Jin anazuia njia yake. Wanaweza kupambana na Yuri anamrushia Vonya kumbukumbu alizowahi kushiriki na Jin kwa ajili ya kumrudisha kwenye hali ya kimkamari cha rama. Jin anamwachia Vana kwa sekunde moja tu na kijana huyo anakimbilia ndani ya choo kilio karibu zaidi. Yuri anaendelea kumkumbusha Jin kuhusu urafiki wao wa zamani, lakini inaonekana kumkera zaidi. Inajulikana kwamba Yuri alitumia pesa zao nyingi kwa ponjo na maua wa wanawake. Mama msafisha wa choo anafuka wakati huo, na hiyo ndiyo taharuki ndogo inayompa Vana nafasi ya kutoroka. Jin anamkimbilia Vana na Vana anakimbilia hadi kwenye kinjia ya ukingo wa jengo. Muda si muda wanafunzi wengine wanaanza kukusanyika wakifikiri Vana anataka kujirusha, lakini ukweli ni kwamba anajificha tu. Jin akiwa anamsubiri dirishani, Vana hana pa kwenda zaidi. Anakaribia kuanguka muda mmoja, lakini Yuri anashika mkono wake na kumvuta kurudi ndani. Mshauri wake wa shule anafika akiwa na kipaza sauti, akifuatiwa karibu na ambulance.
Kisha wanaandaa mto mkubwa wa kuvimba hewani, huku mshauri wa shule akitoa hotuba mbaya kupita zote katika historia. Paulina analazimika kumvamia na kuchukua kipaza sauti na kutangaza kwamba anampenda Vana. Hisia za Vonya zinabadilika kutoka uoga hadi kuvutiwa anapomsikia Paulina akieleza jinsi wanaweza kwenda kucheza dance weekend hiyo. Bila kusita, Vonya anaruka juu ya mto mkubwa na Jin anamfuata. Kwa bahati mbaya, Jin anavunjika mguu baada ya kuanguka na Vana anakamatwa na polisi. Hata hivyo, anaonekana cool machoni mwa wanafunzi wenzake wakiwemo kina Stars ambaye anamwenkia kwa mtazamo wa ushindi. Kwa masikitiko, Paulina hakuwa serious kuhusu miadi hiyo, lakini Yuri ndiye pekee anayejua hilo. Wakiwa nyuma ya gari la polisi, Vonya bado yuko na nguvu, kwa hiyo roho ya Yuri inamkaribia akiwa na nia ya kumweleza ukweli, lakini hawezi. Hii ni kwa sababu Vonya anajitolea kupiloti Yuguan kwenda Jakovski. Ili kuhakikisha mambo yanaenda sawa, Yuri anamlazimisha Vonya kuahidi kwamba hatakuwa na mawasiliano yoyote na Paulina hadi misheni ikamilike. Wakati huo huo, mama yake anafika akigonga dirisha la gari la polisi kwa nguvu, akitaka mtoto wake arudishwe kwake. Polisi hana jinsi, anashindwa kabisa. Wakiwa njiani kurudi nyumbani, mama yake anamhoji kuhusu kilichotokea na Yuri anamwelekeza aseme uongo kwamba alikuwa akijaribu kufika darasa la dance kwa kupita karibu na ukingo wa jengo. Mama yake anauamini uongo huo. Kwa kweli anavutiwa mno na hata kuanza kuelezea jinsi dance ilivyobadilisha maisha yake. Wanazidi kufunguka kihisia hadi anapopaki ghafla akigundua kwamba Vana hachoki tena. Machozi yanamtoka akitafakari tukio hilo kwa mapenzi ya mama, kisha anaanza kuendesha gari tena kutokana na honi nyingi kutoka magari mengine. Wakati huo huo, Jini yuko ofisini na muuguzi pamoja na Bzinuva. Anajaribu kuelezea kuwa Yuri sasa yuko ndani ya Vonya, lakini Bzinuva anafikiri anapitia msongo wa mawazo kutokana na tukio la kukaribu kufa. Shinikizo lake la damu likiwa 180 kusingu halimsaidia hata kidogo. Baadaye Yuri na Vana wanatembelea sehemu mbalimbali kama vile uwanja wa michezo ya kompyuta arcade, roller coaster na maktaba ya masuala ya anga. Yote haya kumsaidia Vana kufahamu kila kitu kuhusu rubani. Wanarudi kwenye flight simulator mara kadhaa kwa mazoezi na Yuri anampeleka hadi uwanja wa ndege ili aone ndege halisi kwa macho. Usiku kabla ya misheni, Yuri anamuuliza maswali ya mtihani Vana kuhusu kila kitu anachopaswa kujua. Kisha anamwelekeza apumzike kwa usingizi, kwani kesho atapanda Yuguan kuelekea Jakovski. Siku inapofika, Vonya anajiandaa kwa ajili ya miadi ya dance na Paulina, lakini Yuri anapinga vikali. Vana anasisitiza, lakini Yuri anamkumbusha kwamba lazima wawe angani ndani ya saa moja. Baada ya hayo, Yuri anajiondoa na kwenda kumtembelea Lena. Anamtazama kuanzia anatoka kwenye gari hadi kuingia nyumbani, akiona jinsi chupa ya maziwa inaanguka na kuvunjika. Lena anakaa chini kukusanya vipande vya chupa, na kwa muda inaonekana kama anamtazama Yuri machoni. Yuri anatumia saa ya mwisho kukaa kimya akiangalia TV naye kwa mara ya mwisho.
Wakati huo huo, Vana anatangaza kwamba anaelekea disco, lakini mama yake anamnyamazisha kabisa. Anakaa mbele yake akiuliza kuna tatizo gani, na mama yake anamkaripia kwa kuficha mambo. Vana karibu aseme kila kitu kuhusu ndege, lakini anagundua kwamba mama yake anazungumza darasa la dance ambalo hakuhudhuria kwa wiki moja. Mama yake anakuwa na hisia kali anapomtolea mavazi yake yote ya dance tangu akiwa na miaka 3. Lakini Vana hagusi mno, anamwambia wazi kwamba hatovaa mavazi hayo tena. Kwa hasira, Big Nita anamzuilia kabisa kwenda disco na anafunga mlango kwa kishindo, lakini Vana hajali mno. Badala yake anatizama chumbani na macho yake anatua dirishani. Dakika chache baadaye, Yuri anarudi akizurura, lakini anasimama ghafla anapoona jambo la ajabu nje ya chumba cha Vonya. Wakati huo huo, Big Knof naye anaingia chumbani na anaona kamba ya nguo iliyofumwa kwa kutumia mavazi ya mtoto wake ikining'inia dirishani. Kwa namna ya kushangaza, anavutiwa zaidi kuliko kukasirika. Vonya anatinga disco kwa mtindo, akijisikia kama mabilionea, akiwasalimia watu kwa mikono na vibanio hadi anapofika kwenye kipaza sauti. DJ anakatisha muziki na Vonya anatumia nafasi hiyo kukiri mapenzi yake kwa Pelina. Bila shaka wengine wote wanamcheka, lakini Vonya hawajali kabisa. Anaenda moja kwa moja kwa msichana wa ndoto zake na anamwomba acheze naye, lakini Stasi anamuita mjinga. Pina anabaki kimya, huku Stasi akimkashifu Vonya, akieleza kuwa hakuwa anamtaka aruke siku ile ya dirishani. Vonya hamchukui Stas kwa uzito na tena anamwomba Pelina acheze naye. Safari hii Yuri anaibuka na kumvuta pembeni, akimwambia maneno yale yale Stas aliyosema. Huzuni inarudi machoni mwa Vonya na pia anarejea kwa kigugumizi chake, akimwambia Yuri kwamba anamchukia. Akiwa ameinamisha kichwa, kijana huyo anatoka ukumbini. Yuri anamfuata Pina ambaye bado anacheza na Stas na anamfokea kwa ukatili wake. Kwa mara nyingine, inaonekana kama anaweza kumwona, kwani anamwachia Stas mkono na anachukua simu yake. Anampigia Vonya na Yuri anasikiliza. Inaonekana anataka kuomba masamaha, lakini Vonya anadai hakuna tatizo. Anapoulizwa yuko wapi, anajibu tu kwamba anataka kuruka ende zake. Kwa kusikia hilo, Yuri anajua kabisa yuko wapi. Ndege inatoka mafichoni na Vonya anaiwasha, huku Yuri akijaribu kumzuia, lakini mkono wake unapita tu kwenye leva. Akiona jinsi Van alivyo makini na madhubuti, mchoraji wa ndege hiyo hana la kufanya zaidi ya kumpa maelekezo. Wakiwa pamoja, wanaitumia barabara fupi ya kurukia, wakiruka kwa hatari ya kugonga kreni. Vonya anafumba macho na anayafungua tu baada ya kuwa angani salama. Kwa kuwa hakuweza kushuka kwa sababu ya majengo marefu, anailazimisha ndege kuruka katikati ya jiji, jambo ambalo linawavutia watu wengi wanaotazama kwa mshangao. Ni mtihani mkubwa kuzunguka mji. Wanalazimika kugeuka kushoto halafu kulia, wakiepuka ajali. Msisimko unazidi wanapokaribia mwisho wa njia yao, lakini kwa msaada wa Yuri wanavuta magurudumu ya kutua na wanaelea kwenye anga salama. Baada ya mambo kutulia, Yuri anamwomba Vana mazungumzo ya faragha, akimwambia kuwa wamebakiwa na dakika 5 kufika Jakovski. Wakati huo, kule Jakovski, Potts anamaliza uwasilishaji wa moja ya ndege zake na anapigiwa makofi anapoinuka. Anatumia muda huo kumsema vibaya Yuri na ndege yake na kudai kuwa vipimo vyake havina uhalisia. Baada ya muda mfupi, anamuita Gan, mbuni wake mpya mkuu, aseme machache. Zikiwa zimesalia dakika chache kutua, Yuri anaanza kupangilia kila kitu, lakini anagundua kwa mfumo wa kutua kwa ala ILS umezimwa, jambo ambalo linafanya iwe vigumu sana kwa rubani mnyanga kutua ndege. Kwa uharaka wa mawazo, Yuri anapendekeza waruke hadi Sheremetyevo, ambako kutua kunaweza kuwa rahisi zaidi.
Wakati huo huo, Jean anatoa hotuba yake akieleza kuhusu ndege ya kipekee itakayobadilisha dunia, huku akitengeneza ndege ya karatasi. Na wakati anairusha, UIG-1 yenyewe inapaa kwa kishindo mbele ya wote waliokuwa wakitazama, ikiwasisimua kila mmoja aliyeiona. Ndani ya ndege, Yuri bado anajaribu kumshawishi Vonya kuruka kuelekea Sheremetyevo, lakini kijana huyo anasisitiza msimamo wake. Anaomba maelekezo ya jinsi ya kuwasiliana ili kuomba ILS, na Yuri bila chaguo lingine anakubali. Anamweleza frequency anayopaswa kutumia na maneno ya siri anayotakiwa kusema kwa kituo cha kudhibiti cha Jakovski. Yuri anafahamu kuwa Jean alishinda, lakini pia anajua kuwa Pyotonov alihakikisha kuwa ILS imezimwa. Na Jean alijua hili pia. Hata akiwa amevujika mguu, Jean anatembea kwa kujikokota hadi kwenye mnara wa udhibiti, lakini Vonya amekwama kabla hajafika. Kijana huyo anarudia maneno ya siri mara kwa mara bila kupata jibu. Wakati huo huo, Jean na Pyotonov wanapambana mlangoni mwa mnara wa udhibiti, huku ngazi ikiwa imefungwa nje kwa sababu ya mikono ya Jean. Bado anaendelea kusogea kwa kujikokota juu ya ngazi, huku Vonya akiishiwa mafuta. Yuri anaanza kukata tamaa, lakini kijana hatishiki. Anaendelea kujaribu kuwasiliana na mnara hata Jean anapofika kileleni. Akiwa amechoka na kuumia, anakokota mwili wake hadi kwenye paneli na anawasha mfumo wa ILS. Lakini Yuri na Vonya hawatambui mara moja. Wanafahamu tu kwamba imeshawashwa, wakati Vonya anakata tamaa na kujaribu kubadili frequency kuelekea Sheremetyevo. Jean anaanguka chini akiwa na furaha, akiachilia yote mikononi mwa rafiki yake wa karibu.
Sasa awamu ya mwisho ya safari inakaribia na Yuri anamwambia Vonya alinganishe ndege na mfumo wa mwongozo wa kutua. Wanapunguza urefu wa kuruka na Palsanov anatazama tu kutoka chini. Vonya anaongeza kasi kidogo, magurudumu yanaruka juu ya barabara ya kutua, kisha anabana breki kwa wakati na ndege inasimama kwa kishindo cha matairi. Pumzi kubwa ya afueni inatoka mdomoni mwake, lakini ndani ya dakika moja ambulance inawasili. Wanapandisha ngazi kwenye mlango wa ndege, wakamkagua, hawaamini kuwa aliiendesha peke yake. Anaposhuka, waandishi wa habari wanamzingira, lakini wafanyakazi wa dharura wanamlinda kiasi cha kutosha. Tabasamu dogo linatanda usoni mwa Yuri anapotazama ndoto yake ikitimia. Jin pia anajitokeza akiwa anajikokota kwenye umati, akifikiri kuwa Yuri alimvamia Vonya kiroho, na kijana anauendeleza mchezo huo, akimwomba Jin awapotoshe waandishi. Jin anakubali mara moja, akimpa Vonya nafasi ya kumkimbilia Yuri. Anamsihi roho asiende, lakini Yuri anaamini muda wake umeisha. Kusikia hivyo kumchoma sana Vonya kiasi kwamba anamrukia Yuri kwa mkumbato, macho yakiwa na machozi. Ili kuondoa huzuni, Yuri anamwambia amfundishe kucheza kidogo, lakini haimsaidii. Huzuni ni nzito kuizima. Wakati wanatoa kwa heri zao za mwisho, kijana anamtazama, macho yakiwa mazito. Yuri anacheza akiondoka polepole, akitokea kama kumbukumbu ya mbali, akiwa anapepesua nyonga kuelekea maisha ya milele. Baadaye mvua inaanza kunyesha, lakini haimzuii Ivana kusubiri nje ya shule. Anajikusanya anapomwona Polina akitoka na anakusanya ujasiri wa kumuita. Polepole msichana huyu anamfuata na anasema kimya kimya jinsi anavyompenda. Kwa mvuto wa ajabu, Vonya anashika mkono wake, lakini anaguguma anapomwomba waende pamoja. Polina anagundua anarudi kuguguma na kijana anadai ni tu kwa sababu anahisi baridi. Wanaangua kwa kicheko cha dhati, kimojawapo vya vingi vitakavyokuja wanapoanza safari ya maisha pamoja. Vonya, ambaye jamii ilimuona kama mpotevu, alikuwa na roho safi kiasi kuona mzimu. Kumsaidia Yuri kutimiza ndoto yake ya maisha ndiyo dhamira yake, na mwishowe alimpata msichana wa ndoto zake. Wakati mwingine ni wakati ambao wengine hawauoni ndio unaotafasiri thamani yetu ya kweli.
Hapo ndio mwisho wa filamu hii. Asante kwa kutazama mwanzo hadi mwisho. Nikusihi tu usichoke kusubscribe, like, share, comment na washa kengele ya notification ili uwe wa kwanza kupata movie kutoka chaneli ya Kicha TV kwa movie kemkem.